Wakazi na watumiaji barabara inayopita eneo la Makongo Juu wameiomba Serikali ya Tanzania kuingilia kati ujenzi wa barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 5 iliyogeuka kero kutokana na kupitika kwa shida. Ubovu wa barabara hiyo umetajwa kuwa chanzo cha kudorora kwa uchumi, madhara kiafya na shida ya usafiri hasa kwa wanaotegemea usafiri wa umma, huku wenye usafiri binafsi wakitumia fedha nyingi kununua vipuri vya magari mara kwa mara. MCL Digital imefika eneo hilo na katika muda wa saa 5 ni daladala 5 pekee zilipita katika barabara hiyo zikiwa zimejaa kupita kiasi. Wananchi wa maeneo hayo wamezungumza na MCL Digital na kueleza ni kwa namna gani wanaathirika na ubovu wa barabara hiyo katika maisha yao ya kila siku.
Tuna magari saa nyingine ya shule yanaharibika na tunarushwa rushwa kwenye magari, kwa mfano pale kwenye barabara ile, kwa saa nyingine tunaweza hata kupata ajali. Saa nyingine tunakohoa, tunapata vifua, wengine mafua pia.
Zaidi kwa mwaka inaweza ikatengenezwa sio chini ya mara tatu au mara nne. Kwa hiyo imekuwa ni adha kubwa. Sasa hususan hata ukiangalia usafiri wa pikipiki, usafiri wa pikipiki nao pia ni changamoto. Yaani mtu anapita humo anadunda dunda muda wote, mama wajawazito nao pia kufika sehemu zao za zahanati na nini nakuwa pia ni changamoto. Adha kubwa ya usafiri, mabasi huku hatuna. Sasa hivi tuna mabasi kama manne au matano. Na kila siku yanakuwa yanaharibika. Kwa hiyo usafiri inakuwa ni changamoto, inatulazimika kwamba bajaji ndio zile zinatembea humu na bajaji zenyewe humu ni 1000 kufika mpaka mlimani pale. Kwa hiyo sasa kwa watu ambao wako hali ya chini inakuwa ni changamoto kwao. Na hata hii hali wanaokuwa wanaweka vifusi kila siku kwenda na kurudi kwenda na kurudi kila siku, hii hali kwa sababu inakuwa inaonekana kama ni mradi wa watu, lakini hivyo vifusi pia kwa hiyo gharama wanaotumia ina maana ingekuwa ishatengenezwa hata barabara mbili tatu. Ila mimi nachokielewa kwamba hata kwa sasa hivi kwa mheshimiwa itafika, kwa sababu mheshimiwa naye anafanya kazi nzuri. Anafanya sana kazi nzuri, tunaona maendeleo yake toka ameingia na nini, lakini najua ujumbe huu ukifika kwa vyovyote vile hata hatua zote zitachukuliwa.
Ni gharama kubwa sana inatumika kuweka vifusi, lakini sisi kwa kweli kwa hatua iliyofikia inahitaji tuwe na lami. Kwa kweli wakazi wanaoishi maeneo ya pembezoni mwa barabara, vumbi, wanapata vumbi sana. Wakati wa mvua usafiri unakuwa wa shida. Kwanza kwa uwezo wetu kwamba nauli watu hawana uwezo mkubwa kwa kihivyo. Kwa hiyo unakuta bajaji nini, unasubiri muda mrefu, unataka kwenda mjini, unasubiri kwa muda mrefu hapo.
Ninaitwa Amy Richards, nimehamia huku hivi karibuni, lakini sasa sehemu kweli ni nzuri, mazingira mazuri tumeyapenda, isipokuwa tu hali ya barabara, shida hiyo. Na pia kero hasa ni usafiri. Magari mengi yanakuwa hayaji huku, hayapiti. Sababu ya nini? Barabara ni mbovu. Hasa kama mimi hivi mjamzito, wakati mwingine nakuwa hata kutoka najifikiria.
Kuhusu kiuchumi, kwa kweli inatuathiri sana, hasa wale ambao labda wanafanyia kazi zao Makongo Juu. Gharama za kufanya kazi yote Makongo ni kubwa mno. Kwa mfano ukikodi gari mjini ukasema unakuja huku Makongo Juu, kwa kweli wanakuchaji gari kwa sababu ni gari na barabara ni mbovu. Lakini pia kwa upande wa biashara, tunafanyia biashara huku pia hata wateja tunawategemea wengi wanaopita na magari yao wanaikwepa hii barabara, hawapiti. Kwa hiyo inaathiri hata maendeleo ya biashara za huku Makongo. Yaani kwa upande mwingine pia kijamii kwa ujumla, kwa mfano mtu na mgonjwa unataka kumwaisha hospitalini ni gharama kubwa mno.
Maana barabara hii imekuwa tatizo, tunadisiwa kwenye mamitandao wapi wapi. Sasa sisi tulikuwa tunaomba jamani, serikali nayo tuangalie tu wakazi wa Makongo Juu, tulikuwa tunaomba tutengenezewe barabara, maana hatujui kwa nini barabara hii imekuwa kikwazo. Yaani ukipanda gari rafiki yangu, kama una pressure unaweza ukazimia njiani. Imekuwa kero, yani aibu, yani hata kusema unatokea Makongo Juu inakuwa noma. Unaonekana mtu kwenye vumbi vumbi tu, na hivyo vumbi la sasa hivi liko kali. Ukipanda bajaji mpaka mlimani hapo, ukishuka lazima tuonekane umetokea Makongo Juu.
Lakini pia MCL Digital haikuishia hapo, ilibisha hodi kwenye ofisi za serikali ya mtaa wa Makongo Juu na kukutana na mwenyekiti wa mtaa huo Obas Nderwa, ambaye ameeleza juu ya ufuatiliaji wa utatuzi wa changamoto hiyo ya barabara inayowasumbua kwa muda mrefu.
Hii barabara yetu inaitwa barabara ya Makongo Juu kutoka Goba mpaka chuo cha ardhi, ndio barabara ambayo naizungumzia hapa. Ni barabara ambayo Hivi ninavyokuambia tayari mkandarasi ameshapatikana kwa ajili ya kuijenga. Hivi ninavyokuambia tayari tathmini zote za nani alipwe nini nini tayari ilishafanyika. Bado tuko kwenye mchakato. Kwa mujibu wa tunaofuatilia, kwa sababu sisi ndio wawakilishi wa wananchi tunatumwa huko. Tunapita katika mamlaka mbalimbali, tunaelezwa tu kwamba mwanzo ilikuwa ni tathmini, ilikuwa bado iko kwenye mchakato, itapita kwa mtathmini mkuu. Sasa hatimaye nasikia imeshamalizika, japo hakuna mahali tulikwenda labda tukajibiwa bwana huko ni kwa ajili ya wapinzani na ndio maana tunakwamisha. Sasa sijui kama ni kwa Makongo Juu tu peke yake. Mimi ninavyoona hata mkuu wa nchi naye anazungumza kwamba anasema yeye serikali yake haina chama. Kwa hiyo ni kitu cha kustaajabisha kwa kweli. Mimi nadhani tu labda huenda kuna watu labda wamerelax kama unavyoona, so wakati mwingine mpaka mkuu wa nchi aende ndio awastue. Labda huenda labda mlipofika sasa waandishi labda zitamfikia mkuu aweze kuona, kwa sababu ni barabara ya mjini na ni aibu kwa kweli.
Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Daniel Chongolo amesema kuwa serikali inafahamu kuhusu kero ya barabara hiyo na imejipanga kuzitatua. Chongolo amesema fedha za ujenzi zimeshatengwa, kinachosubiriwa ni utaratibu wa fidia kwa awamu ya pili.
Subscribe MCL Digital.